Asante kwa kuendelea kuwa nasi na karibu. Hii ni Shajara, tunaangazia kuhitimishwa kwa mkutano wa Jukwaa la Uchumi Duniani, yani World Economic Forum, unaofanyika kule Davos, Uswizi, na mengi yanafanyika ikiwemo mahudhurio kutoka mataifa mbalimbali, na kwa upande wa Tanzania, makamu wa rais Dr. Philip Mpango akiwa amezungumza masuala kadha wa kadha, hususan kugusia katika kudhibiti rushwa, ikiwa unahitajika uongozi imara pamoja na kushirikisha jamii pamoja na wadau kuangazia ngazi ya watoto shuleni. Lakini ameshiriki pia mjadala wa ngazi ya juu uliohusisha masuala ya utawala bora na kukabiliana na rushwa ambao umefanyika katika mkutano wa Jukwaa la Uchumi Duniani WEF unaofanyika huko Uswizi, na amesema mambo kadha wa kadha Kennedy, ikiwemo pia rushwa ikiwa ni changamoto kubwa inayoleta madhara, zikiwemo rushwa za ndani za mataifa na zile za kimataifa.
Naam.
Na ametoa pia uzoefu wa Tanzania katika kupambana na rushwa, na amesema serikali imeendelea kufanikiwa kupunguza kiwango cha kuimarisha taasisi za utawala kama vile ofisi ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa serikali kwa kuhakikisha anawezeshwa kwa rasilimali fedha na rasilimali watu, vifaa pamoja na uwezo wa kutumia teknolojia ili afuatilie matumizi ya serikali. Na amesema pia serikali imeendelea kuimarisha taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU na kuwepo pia kwa mfumo wa uangalizi kutoka kwa bunge kupitia kamati zake za kudumu. Lakini hayo ni miongoni tu mwa yale ambayo aligusia, yapo mengi ambayo yameelezwa katika mkutano huu.
Naam, na walikuwa wanazungumza vitu tofauti tofauti. Mjadala mkubwa umekuwa ni namna ya kudhibiti upotevu wa mapato ya serikali, kwa sababu kwa namna moja ama nyingine kile ambacho mnakikusanya kukiwa hakuna mifumo mizuri ya kukilinda na kuona ni kwa namna gani kitatumika kwa usahihi, inakuwa changamoto. Na uzoefu alioshare kwa Tanzania pasina shaka ni kitu kizuri, kwa sababu kuwa na mamlaka ambazo zinakwenda kusimamia uwajibikaji kama kuwa na CAG kufanya ukaguzi, lakini pia kuwa na mamlaka kama vile TAKUKURU na mamlaka zingine inasaidia uwajibikaji, lakini pia kupunguza ubadhirifu wa mali za umma. Kwa kushare kwake uzoefu huo kwenye jukwaa kubwa kama hilo, kuna namna pia linafanya Tanzania kwanza kung'ara kwa sehemu pia ya mataifa ambayo yanatazamwa zaidi kwenye hilo, lakini pia kujifunza uzoefu mpya, kwa sababu si kwamba alienda kupokea tu, ilikuwa ni kupokea, lakini pia kutoa tu, lakini pia kupokea na kutoa uzoefu kama Tanzania, lakini pia kupokea uzoefu kutoka kwenye mataifa mengine na ni kwa namna gani yamekuwa yakifanya kazi kubwa kwenye hilo.
Na taifa mengine. Na upo pia utambulisho tupate kusikia vyema, kwa sababu zipo ajenda pia mbalimbali ambazo zimegusiwa katika mkutano huu.
Asante. Naitwa Nicholas Matthew Luoga, ni mwakilishi wa vijana kutoka Dar es Salaam Global Shapers Community. Ni moja kati ya foundations za World Economic Forum ambazo lengo lake ni kuchukua vijana kutoka nchi kadhaa duniani kuangalia jinsi gani wanavyoweza kuleta mabadiliko katika jamii. Kwa hiyo tupo 15,000 dunia nzima katika miji zaidi ya 500 na Tanzania tunawakilishwa katika mikoa mitatu ambayo ni Arusha, Dar es Salaam pamoja na visiwani Zanzibar. Mwaka huu World Economic Forum focus yake kubwa ni rebuilding trust. Rebuilding trust manake nini? Ni kuendeleza na kuirudisha uaminifu katika nyanzo kuu tatu. Ya kwanza ni kurebuild trust na wewe kama wewe mtu binadamu, na ya pili ni kubuild trust na community ambao ni watu ambao wanaotuzunguka, na ya tatu ni kurebuild trust na jamii kwa ujumla, kuangalia jinsi gani hizi pila zote tatu zinaweza zikakaa pamoja katika kuleta mabadiliko katika jamii. Na tukifuatilia vitu vikuu ambavyo vilikuwa vinaongelewa sana sana katika mkutano huu ilikuwa ni kuangalia katika issues za kwa mfano ya sustainability ambayo tunaona kwamba sekta binafsi, serikali pamoja na asasi nyingi za ambazo zisizo za kiserikali zinajihusisha vipi katika kuleta sustainability katika chochote wanachokifanya. Tumeshuhudia pia emphasis kubwa ikiwepo katika masuala ya climate na mabadiliko ya tabia nchi na effort gani kila nchi inashiriki katika kuhakikisha kwamba tuna achieve net zero.
Lakini moja kati ya kitu cha msingi ambacho kimejitokeza kwa asilimia kubwa ni kwenye nyanzo kuu ya AI ambayo ni artificial intelligence, ambayo mpaka sasa hivi tunaona jinsi gani teknolojia inavyo badilisha sekta kuu ambazo wote sisi tunahusikiana nazo, ikiwemo katika sekta ya elimu, katika sekta ya kilimo, katika sekta ya banking and finance. Kwa hiyo ni efforts kubwa ambazo zinafanyika na naamini kwamba ni fursa kubwa kwa Tanzania na mahususan sana kwa vijana kuangalia jinsi gani ambao wanaweza wakashiriki katika masuala ya AI na artificial intelligence. Lakini moja kati ya kitu kingine ambacho kimejitokeza sana sana ilikuwa ni jinsi gani tunavyoweza kuendeleza kuwa resilient, kuweza kusurvive katika situations ambazo hatuwezi kuzipredict. Kwa mfano tumetoka kumaliza COVID-19, sasa hivi mataifa mengi yapo katika inflation. Je, tunawezaje kuhakikisha kwamba tunaweza tukapitia hiki kipindi kigumu na strategies gani zinaweza zikatumika ili kuweza kuhakikisha kwamba tunaweza kusurvive. Na ukiangalia Tanzania imeweza kuwakilishwa vizuri sana, tuna mawaziri wengi ambao wapo wanashiriki katika mkutano.
Nicholas Loaga, mmoja kati ya wawakilishi kutoka hapa nchini Tanzania, hususan kwa upande wa vijana, Kennedy, ambao ameeleza pia mengi na ajenda hizo ambazo amegusia.
Naam, na miongoni mwa vitu vya msingi ambavyo amevigusia, unajua tuko katika ulimwengu ambao matumizi ya akili bandia yanashika kasi sana hivi karibuni. Kwa wakati tunajadili kujadili na kuona ni kwa namna gani tunahitaji kurejesha ama kuweka uchumi katika level kubwa ama ngazi kubwa ya hali ya juu, lazima tukumbuke pia teknolojia wakati huo inagusia ama imejikita wapi zaidi. Na nilichofurahi ni kwamba kulink ama kuunganisha artificial intelligence kwa maana ya AI na mapambano ya kuona ni kwa namna gani. Amezungumza vyema kwamba baada ya COVID-19 inflation imeongezeka kiasi kikubwa na watu wanapambana nayo. Kwa hivyo tuweze kuona kila kitu kinakuwa sawa kupitia mlengo huo. Baada hapo tuangalie pia mengine yaliyozungumzwa zaidi kwenye mkutano huo.
Tanzania imeweza kuwakilishwa vizuri sana, tuna mawaziri wengi ambao wapo wanashiriki katika mkutano na tukiwakilishwa na Mheshimiwa Philip Mpango ambayo ni makamu wa rais, na jana tulipata nafasi ya kushiriki naye katika session ambayo inahusiana na fursa zilizokuwepo katika African soil, na Mheshimiwa Philip Mpango ameweza kuelezea jitihada ambazo Tanzania zinazochukua katika kilimo, especially ukiangalia jinsi gani tunavyo promote sana sana extension officers kuweza kuwafikia watu na jinsi gani vijana wanavyohusishwa kupitia program tofauti ikiwemo BBT na kadhalika. Kwa hiyo kwa kifupi, mkutano umekuwa very successful na mpaka sasa hivi representation ya Tanzania ni nzuri na kuna fursa nyingi sana ambazo tunaziona kwa vijana, kwa private sector na kadhalika, na kuangalia jinsi gani tunazoweza kusogeza maendeleo.
Naam, na sasa tutazame makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Isdor Mpango alizungumza nini kwenye jukwaa hilo.
Why is it so difficult to join forces and actually get things done? And why are smallholder farmers shouldering the risk of transformation?
For a long time, we have not had the political will to let the farmers do a productive and profitable business. But now it's time, I think African policymakers, we have woken up to the facts that it is these farmers that are feeding us, it is these farmers that are bringing us foreign exchange, it is these farmers that are allowing us to collect enough public revenue. It has taken us a very long time to underscore the point that agriculture is a business. And as a result, in terms of how we foster good markets, we have not been able to take this into account early on. So I think, number one, we have to correct bad policy. In our case, we did realize we had a lot of nuisance taxes and fees. And once you get these out, you liberalize the market. That's a way of making sure that the farmer earns a right income for his or her sweat. But secondly, one has to look at the costs of the inputs.
And one critical issue that we have been grappling with relates to credit to the farmers. At one point, one of my former presidents made a very interesting point that the banks are not friendly to farmers. So what have we done? What we have done, we tasked the central bank to devise a window, a special window, where commercial banks would borrow money from the central bank at very reasonable interest rates. And in turn, we required commercial banks to lend to our farmers at interest rates less than 9%. And this has done wonders. Besides tackling the credit market, I think it is also important that we encourage the private sector to help us with storage facilities. Sometimes as governments, we pretend that we can do so much when there is a lot of hand support from the private sector that can help us with storage. And that has an important implication for the market.
Ni Dr. Philip Isdor Mpango akijadili kuhusiana na sehemu ya mijadiliano katika mkutano huo kuhusiana hasa na masuala ya kilimo, na amegusia pia namna Tanzania imefanya mageuzi, akigusia masuala ya sera, lakini kwa upande wa gharama, namna ambavyo mabenki yanaweza yakashirikisha wakulima katika kuwawezesha na hata sekta binafsi na kupunguza pia gharama hizo kwa wakulima. Lakini ipo namna mbalimbali pia ambayo serikali imeweza kufanya hasa katika kuleta mageuzi hayo katika kilimo. Tusikie kwa upande wa Nicholas katika nafasi ya vijana wa Afrika na Tanzania hasa katika kukuza uchumi wa dunia.
Tumejifunza mambo mengi sana kutoka kwa viongozi wetu wa private sector, serikalini na kadhalika. Na message yao moja ni clear, ni muda wa vijana kuweza ku take action, kuweza kushiriki katika masuala ya maendeleo, kuweza kushiriki katika kuchukua hatua, kusaidia serikali, kusaidia sekta binafsi ili kuweza kufika. Kwa hiyo ni jukumu letu sisi popote tutakaporudi, kama ni kuanzisha biashara tuzianzishe, kama kuhakikisha kwamba tunajireskill ili kuweza kuhakikisha kwamba tupo relevant na jinsi gani dunia inavyobadilika. Na kwa kifupi wametusihi kwa ukubwa sana kuhakikisha kwamba tunakuwa action oriented, right? Muda wa maneno umeisha, ni muda sasa kwetu sisi kuweza kurudi na kuanza kufanya kazi ili kuweza kuhakikisha kwamba tunafikia targets ambazo tulikuwa tumeziset. Masuala ya ajira kwa vijana especially katika bara la Afrika, moja kati ya kitu ambacho kimeweza kusisitizwa pamoja kutoka kwa viongozi wetu ni umuhimu wa kuweza kujireskill, right? Tuna vifaa, tools nyingi sana ambazo tunaweza tukazitumia ambazo zinaweza tukatusaidia kuweza kujifunza vitu. I think elimu katika community sasa hivi imefika muda ambao upo really accessible. AI ipo na ni resource kubwa sana ambayo inaweza katusaidia kupata mabadiliko katika nyanzo kubwa ya kujifunza. Na je, kama sisi kama vijana tunabidi tuitumie vizuri especially katika kujenga ujuzi wetu ili kuweza kuadapt na mabadiliko ya jamii. Kwa hiyo kulikuwa kuna session ilikuwa inasema jinsi gani tunavyojiandaa na disease X, maana kwamba disease ambayo hatuwezi tukaitabiri miaka inavyozidi kusogea. Je, sisi kama vijana tuna jukumu gani kuhakikisha kwamba tuna ujuzi ambao unaohitajika ili kuweza kufikia na kuweza kuwa resilient na kusurvive katika mabadiliko ya jamii ambayo yanakuja na mambo mengi ikiwemo ni teknolojia, sometimes magonjwa na kadhalika. Kwa hiyo message kubwa ilikuwa ni reskilling na jinsi gani tunaweza tukatumia teknolojia kuweza kuhakikisha kwamba tuna reskill ujuzi wetu.
Kijana Nicholas ambaye anawakilisha vijana kutoka Tanzania ambao wamekwenda kuwakilisha katika mkutano huo.
Wa uchumi ama jukwaa hilo la uchumi duniani, yani World Economic Forum. Na punde sasa tutakuwa na habari. Mwisho wa Shajara kwa hivi sasa. Jina langu ni Kennedy Moses. Punde utakuwa na Hilda kwenye habari, usiondoke.